Napenda tuzungumzie neno moja limekwisha gusiwa sana na msimamizi na nyimbo ambayo tumeimbiwa hapa za wanakwaya, wamegusagusa kwenye teme yetu ya siku ya leo. Tutazamapo kalendari za sikukuu za kanisa katika mwaka, tunaanza na sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya Pentecost, sikukuu ya Christmas au Noel. Ndivyo zilivyo. Tunaanza na Pasaka, lakini watu wengi husema eti Noeli ndio inaanza. Hapana, Noeli ni kwa mwezi wa 12, lakini sikukuu ya siku ya leo ya Pentekoste ni kwa mwezi huu wa 5. Hiyo ndio ya pili tunapolinganisha na kalendari ya kanisa. Na tuangalie ujio wa neno letu. Neno letu ni sikukuu ya Pentekoste. Tunapofungua katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, neno linasema: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sema amen. Amen. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu sikukuu ya Pentekoste. Sikukuu ya Pentekoste, tunapotazama ainisho au definition ya neno hili Pentecost, maana yake ni 50. Sikukuu hii iliadhimishwa baada ya siku 50 kiisha Pasaka. Watu wanapomaliza Pasaka wanahesabu siku 50 ndio Pentekoste. Na sikukuu hiyo iliandaliwa wakati wa Agano la Kale kwa ajili ya kukusanya mavuno. Ilikuwa mkutano wa mavuno kwa Agano la Kale. Kwa jina lingine tunaweza tukaite sikukuu ya leo ni sikukuu ya mavuno, au tunaweza tukaite ni sikukuu ya limbuko, sikukuu ya malimbuko. Walikusanyika wote mahali pamoja kukusanya malimbuko yao. Huko kwetu Afrika, wakati watu walikuwa wakilima mashamba, hauwezi ukatumie chakula cha shambani mwako bila kutoa limbuko, sivyo jamani? Kuna limbuko ya vitu vya mashambani na kuna limbuko ya mifugo. Hizo zote zilikuwa zikutolewa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na hao wajamaa walikuwa wanakusanyika kila mwaka safari moja kuazimisha hiyo sikukuu ya kukusanya malimbuko, aidha sikukuu ya mavuno. Walileta mikanda yao na kuyatikisa. Sema amen. Amen. Lakini sababu Mungu wetu tunayemwabudu ni multi-system. Mungu wetu ni multi-system. Anaweza akageuze hiki kikawa kitu kingine. Huo wote uwezo anao, sababu yeye ni muwezo wa mambo yote na yeye yuko juu ya mambo yote. Anaweza kageuze hiki kiwe hiki. Yeye ni multi system. Aligeuza sikukuu hiyo ya mavuno iwe sikukuu ya Pentekoste, ujio wa Roho Mtakatifu. Na siku hiyo ya Pentekoste ndio siku ambayo Kanisa lilizinduliwa. Wakati mwanadamu anapojenga nyumba yake, kabla ya kuingia ndani ya nyumba yake, inabidi aalike watu waje kuzindua kanisa lake. Na hiyo sikukuu ya leo ni sikukuu ya kuzindua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu Kristo hajapaa mbinguni, aliagiza wanafunzi wake eti, sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi Roho Mtakatifu. Huyu atawasaidia katika kila jambo. Roho Mtakatifu ameachwa kanisani kama vile poni, kama vile arabuni. Sijui kama sote tunajua poni. Poni, wakati unapokwenda kununua kitu fulani, pesa zako zinaelea. Unasema bwana, hicho kitu sitakiacha, nitakipeleka bwana. Basi chukua hata simu yangu hii, ubaki na simu yangu, unipe kitu hicho, nitakuja kukomboa simu yangu. Tupo pamoja? Hiyo ndio inaitwa poni. Neno hilo ndio linaitwa tena arabuni. Na ndivyo Roho Mtakatifu aliletwa kuja kukaa kanisani kama vile poni ambayo Yesu Kristo ameiacha kanisani. Na mtu anapoacha poni yake, ipo siku atakuja kukomboa poni yake. Na ndio maana tunasubiri siku moja Yesu Kristo atakuja kuchukua wale wote ambao wanatembea katika nyayo zake, atakuja kuwachukua ili aende kukaa naye katika utukufu huko mbinguni. Sifa kwa Bwana. Na katika neno hili napenda tujifunze mambo mawili. Neno la kwanza, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni nafsi ya tatu ya uungu. Na hizo nafsi zote tatu zilikuwa zikitumika kazi kwa pamoja. Tangu mwanzo wa dunia kuumbwa, Mungu Baba alikuwepo, Mwana alikuwepo. Naposema Mwana nasema Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu alikuwepo. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Injili ya Yohana inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika katika yeye. Pasipo yeye hakungefanyika chochote kile. Sifa kwa Bwana. Na Roho wa Mungu alikuwa akitulia juu ya maji. Hapo napenda nionyeshe mfano mmoja kuhusu nafsi hizo tatu. Nimesema kwamba nafsi zote tatu zilikuwa zikifanya kazi kwa pamoja. Tuchukulie mfano wa mtumbwi. Wale ambao wametoka manyumbani wanajua mtumbwi, lakini watoto waliozaliwa makambini sijui kama wanajua mtumbwi, sijui. Mtumbwi wa watu watatu, mtu mmoja anashika sukani, mwingine katikati, mwingine mbele, wote wanasoza, wote wanasoa. Si wote wanafanya kazi? Wote wanafanya kazi, kila mmoja anafanya kazi, lakini miongoni mwa watu watatu muna kiongozi. Ni yule ambaye anashikilia sukani, yule ndiyo kiongozi. Sababu akipenda mtumbwi uende upande huko au uende upande huo, yeye ndiyo ana maamuzi. Kwa hiyo yeye ndiyo kiongozi. Tangu dunia kuumbwa, aliyechukua nafasi ya kwanza ya uongozi ni Mungu Baba. Huyo alichukua nafasi ya uongozi. Yesu alikuwemo ndani ya mtumbwi na Roho Mtakatifu alikuwepo ndani ya mtumbwi, na wote walikuwa katika kazi. Wakati Yesu Kristo alipomaliza, wakati Mungu alipomaliza mambo yake, Yesu Kristo akaja akazaliwa. Yesu Kristo alipozaliwa akachukua nafasi ya usukani na Yesu Kristo akawa kiongozi. Amefanya miaka 33.5 hapa duniani. Yeye naye kabla ya kuondoka akasema, sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi Roho Mtakatifu. Yeye naye Akatushushia Roho Mtakatifu, akaja kuchukua usukani. Lakini Mungu Baba yumo ndani ya mtumbwi na Mungu Mwana yumo ndani ya mtumbwi, lakini aliye kwenye sukani huyo ndio kiongozi. Na ndio wakati huu tulionao, wakati wa kanisa, wakati wa kanisa ambao tunaishi, wakati wa neema. Roho Mtakatifu ndio kiongozi anayeongoza kanisa. Sifa kwa Bwana. Anasubiri mpaka wakati Yesu Kristo atakapokuja kulichukua kanisa. Kwa muda wote Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi. Pamoja na hayo, tunaingia katika neno letu la pili, nasema alama zilizoonekana siku ya Pentecost. Siku ya Pentekoste kuna alama zilizoonekana. Alama ya kwanza, uvumi kama wa upepo wa nguvu. Walikuwa wakikusanyika wote pamoja katika nyumba ya ghorofa. Ghafula kukatokea upepo mkubwa, upepo wenye nguvu ukavuma, upepo ukaijaza nyumba yote walimokuwemo. Basi upepo ulipopita, moja kwa moja mambo mengine yakafuata. Lakini napenda nionyeshe sababu gani upepo uje kwa siku hiyo. Upepo, kazi ya upepo siku hiyo ilikuwa ya kukusanya taka, uchafu. Wakati upepo unapovuma, unapeperusha majani, majani ya kukauka, majani mabichi yote, na uchafu mwingine unapeperushwa na upepo, sivyo jamani? Na ndio maana upepo ulikuja siku hiyo, sababu Mungu alipenda kutumika na wanadamu na hakupenda kutumika na wanadamu ambao wana uchafu ndani yao. Ilibidi upepo uje upeperushe ule uchafu wote na kuuweka mahala, na kuuweka mahala, sababu anataka kutumika na watu. Upepo ukaja ukafanya kazi hii. Kazi nyingine ya upepo, upepo una kazi ya kuzalisha miti. Upepo una kazi ya kuzalisha miti. Wale ambao wamesomea mambo ya elimu ya miti, botaniki, wanajua mambo hayo. Ni kusema upepo unapovuma unachukua mbegu ya miti ya kiume na kupandikiza kwenye miti ya kike. Hiyo ni kazi nyingine ya upepo. Ingine inayosaidia kazi hiyo ni nyuki. Ndio maana mnaona nyuki inatoka kwenye ua hili inaenda kwenye ua lingine, inaenda kwenye mti mwingine, hivyo na hivyo, inaenda inapandikiza mbegu ya mti wa kiume kuweka kwenye mti wa kike. Na katika siku ya Pentekoste hivyo hivyo Mungu alipenda kuzalisha kazi yake. Sifa kwa Bwana. Mungu alipenda kuzalisha kazi yake. Pia upepo ulikuwa ni miguu ya wasafiri. Upepo ni miguu ya wasafiri. Labda utaniuliza, mwalimu, upepo unaweza ukawa miguu ya wasafiri namna gani? Tuchukue wale watu ambao wanatembea majini na mitumbwi, wanafunga tanga. Wanafunga tanga. Tanga ni mashuka yenye kufungwa kwenye miti, kwenye mtumbwi kule mbele, wanasubiri upepo uje. Upepo unapokuja, ile tanga yote, ile shuka yote inavimba, na inapovimba moja kwa moja safari inaanza. Upepo ulikuwa ni miguu ya wasafiri. Mungu alipenda injili isikalie mahali pamoja, alipenda injili itawanyike, iende huko na iende huko. Sifa kwa Bwana. Tunakuta katika neno hili la miguu ya wasafiri, upepo ni miguu ya wasafiri. Tunakuta hapo zamani walikuwa wakitumikisha tanga. Katika tanga walikuwa wanasubiri mpaka upepo uje, ndipo mtumbwi utatembea. Lakini kwa wakati wa sasa wamekwisha kuvumbua engine, moteur, wanafunga kwenye mtumbwi, tuondoke tuondoke, moja kwa moja wanapiga kamba, Boti inaanza kutembea, mashua inaanza kutembea, wana uwezo wao na nguvu zao zote mahali pale walipo. Lakini hapo mbeleni walikuwa wakisubiri mpaka upepo uje ndio mtumbwi utembee. Lakini wakati walipovumbua engine, walikuwa na nguvu zao mahali pale walipo, twende tunaenda, tuzimishe tunazimisha. Basi ni kusema hapo pana neno lisemalo kwamba wakati wa zamani Roho Mtakatifu alikuwa anajilia wafalme, manabii, wakati wanaposimama kwenye mimbari kama hivi, nasimama kwenye mimbari kufanya kazi, ndipo Mungu aliwashushia Roho Mtakatifu aje kuwaongoza, na anaposema amen, Roho Mtakatifu anaruka anaenda zake. Ndio maana Daudi ameomba ombi lake akasema kwamba Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Sifa kwa Bwana. Sababu Roho Mtakatifu alikuwa anaruka kama vile ndege. Wakati wa kufanya huduma, Roho Mtakatifu anakuja na kujaza, unafanya kazi, unafanya kazi, unaposema amen, Roho anaruka anaenda zake. Lakini wakati walipofikia sikukuu hiyo ya Pentekoste, sikukuu ya kuzindua kanisa, Roho Mtakatifu alikuja na kukaa ndani ya waumini wale wanaoabudu katika kweli na katika kweli na imani ya kumtegemea Mungu. Sifa kwa Bwana. Roho alikuja akawajaza, akakaa ndani ya, haondoki tena. Kwa wale wanaoabudu katika roho na kweli, Roho Mtakatifu yumo ndani yao na anafanya mambo yao. Lakini zamani alikuwa anakuja wakati wa huduma, huduma inapomalizika anaruka anaenda zake. Ndio maana Daudi amesema, E Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Hilo neno tunalipata katika Zaburi ya 51 mstari wa 11. Alama ya pili iliyoonekana siku ya Pentekoste, ndimi za moto ziligawanyana, ndimi za moto ziliwajilia. Kila mmoja alipomwangalia mwenzake, aliona mwenzake ana alama ya moto juu ya kichwa chake. Tulisema kwamba upepo ndio ulivuma ukajaza nyumba yote, baadaye kila mmoja akawa na ndimi za moto juu ya kichwa chake. Hizo ndimi za moto ambazo zilionekana siku hizi zina kazi gani? Hizo ndimi za moto, kwanza kazi ya moto ni kulunguza. Sifa kwa Bwana. Kazi ya moto ni kulunguza. Nimesema mbeleni kwamba upepo ulipokuja ulikusanya taka zote pamoja, ukakusanya, ukakusanya. Na ulipokusanya taka, ilibidi sasa moto uje ulunguze zile taka, sababu Mungu anataka kutumika na wanadamu, hapendi kutumika na wanadamu wenye machafuko, wenye makwazo, wenye vitu mingi mingi vinavyosumbua. Tukiangalia juu ya Musa wakati alipokuwa akichunga mifugo ya baba mkwe Yetro, alipokuwa anatembea porini na mifugo, alifika mahala alikuta kijiti chenye kuwaka moto. Alipojaribu kusogea afike kwenye kijiti chenyewe, ndani ya kijiti kenye kuwaka mulitokea sauti ikasema, Musa, vua viatu, sababu mahali hapo ulipo ni mahali patakatifu. Hauwezi ukafike mahali hapo na viatu. Hiyo viatu katika teolojia inasema kuhusu takataka zote ambazo Musa alizozifanya huko Misri. Si mnajua mambo aliyofanya Misri? Siku moja anatembelea ndugu zake. Alipokuwa akitembelea ndugu zake, akaona wanasozana wao na wale wa jamaa wa Misri, akamtwanga moja ngumi, akafa pale pale, akaacha na mfunika ndani ya mchanga. Na mambo mengine ambayo aliyafanya, hayo yote ilikuwa chukizo machoni pa Mungu, na Mungu alipenda sasa amtumikishe. Ilibidi kwanza Mungu alunguze zile takataka zote zenye kuwa ndani yake.
Ndio maana aliambiwa vua viatu, vua viatu vyako, aungame mambo yake. Ndio kuvua viatu, aungame mambo yake, sababu Mungu anataka kumtumikisha. Sifa kwa Bwana. Pia kazi ya moto ni kuivisha. Mungu alipenda kuivisha Injili. Injili isibakilie mahali pamoja, Injili iive, iende huko na huko, itoke kwa Wayahudi iingie hadi kwa mataifa. Hiyo ni kazi nyingine iliyofanyiwa na moto siku hiyo. Alama ya tatu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaja akaanza kusemesha wale watu waliokuwa pale. Watu wengi walikuwa katika mkutano huo, na watu Petro akaanza kuhubiri, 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 na alipokuwa akihubiri kila mtu alisikia neno la Mungu katika lugha yake ya kizalikio. Sifa kwa Bwana. Na hiyo ilikuwa ishara ya ajabu. Mungu ndio translator. Hapo tunatafuta tafuta wa translator, nani atanitranslate hapa? Lakini Mungu ndio translator wa kwanza, alitafsiri zile lugha zote ambazo zilikuwa pale. Wakati Petro alipokuwa akihubiri, kila mmoja alisikia matendo makuu ya Mungu kupitia mahubiri ya Petro. Kila mmoja akasikia katika lugha yake. Mungu translator amefanya kazi. Ilibidi Mungu alete lugha siku hiyo ili wale watu wenye kuwa pale wapate kuelewa injili inayotolewa, wapate hamu ya kuungama. Kama mimi nikianza kusema Kiingereza hapa mimi na wazungu mpaka wananishangaa, ule pastor kumbe anajua Kiingereza, alijua hicho Kiingereza wapi? Watu wote wakashangaa walipoona Petro anasimama na anasema matendo makuu ya Mungu katika lugha zao za kienyeji. Ilikuwa ni muujiza, ilikuwa alama ya watu waanze kuungama dhambi zao na wafuatane na ile injili iliyotolewa mahali pale. Sifa kwa Bwana. Kweli Mungu wetu ni multi-system, amefanya mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyafanya. Sababu gani? Ni nini umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste? Tunaona cha kwanza, ilimaanisha mwanzo wa kutimizwa kwa ahadi ya Mungu katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 29 isemayo kuhusu kumiminwa kwa Roho juu ya watu wote wenye mwili. Siku za mwisho Mungu atamimina Roho wake. Na wakati lugha ilitendeka siku hiyo, ilikuwa ni mwanzo wa utimilifu wa unabii wa Yoeli sura ya 2 mstari wa 29 hadi 29. Wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sifa kwa Bwana. Ni maono gani vijana wetu wanaoyaona? Ni matabiri yapi ambayo wana wetu wa kiume na wa kike wanatutolea? Ni ndoto za aina gani ambazo tunaota? Mungu aliahidi kwamba siku za mwisho atashusha vipawa mbalimbali vya kusema kwa lugha, vya ndoto, vya kutabiri na kadhalika. Pia nilisema siku hiyo ilikuwa ni kuvikwa uwezo utokao juu. Sifa kwa Bwana. Kuvikwa nguvu au uwezo utokao juu. Kwa jina lingine tunaweza tukaite Roho Mtakatifu hapa kwa jina lingine eti Roho Mtakatifu ni chef du personnel. Chef du personnel ambaye alikuja na kugawa kazi kwa watu, wa manager.
Wanagawanya kazi kwa watu. Alifanya wamoja kuwa wa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Hizo kazi zote zimefanyika na Roho Mtakatifu. Sifa kwa Bwana. Roho Mtakatifu amefanya kazi nyingi sana siku hiyo. Alifanya kazi ya kugawa vipawa kwa watu mbalimbali. Hata hivi kanisani tulimo, kila mmoja ana kazi yake anayopewa na Roho Mtakatifu. Ingawaje kama hatuzijui, lakini hizo kazi zipo. Kila mmoja wetu ana kazi. Hata kufagia ni gharama, unapewa gharama ya kufagia, gharama kupokea wageni, gharama ya kutoa vitu kanisani kusaidia kazi ya Bwana iende. Hizo zote ni gharama ambazo zinaletwa na huyo Roho Mtakatifu. Lakini tunashindwa kutambua vipawa tunavyopewa. Lakini ndio ilikuwa kazi ya Roho Mtakatifu kuja kugawa vipawa ili kazi ya Bwana itendeke. Hayo yote ilikuwa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya utume itendeke, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Sifa kwa Bwana. Pia wokovu kwa mataifa. Aliona wokovu haiwezi kukaa mahali pamoja. Ilionekana vema wokovu yendi na sogea sogea, itoke kwa Wayahudi iende mpaka kwa watu wasiomjua Yesu Kristo, watu wa mataifa nao wapate wokovu. Na siku hiyo kulikuwa watu au ukoo wa watu zaidi ya wasiopungua 14 walikuwepo mahali hapa, walikuwepo mahali hapo. Waarabu walikuwepo, watu wa Krete walikuwepo, watu wa Kapadokia walikuwepo, watu wa Mesopotamia walikuwepo, na hao wote wamesikia kila mtu matendo makuu ya Mungu katika lugha yao ya kienyeji, walisikia yale ambayo Petro alikuwa akinena. Basi bila kwenda mbali, kuna dada mmoja misionari. Huyu dada misionari alivuka ziwa akaenda sehemu nyingine kwenda kununua gari, sababu pale kwa hapakuwa magari mapya ya kununua. Akapanda ndani ya mashua akaenda ng'ambo. Alipofika huko akanunua gari, akaenda kufanya booking ya gari lake kwenye mashua. Asema gari langu hili mimi ninaenda, hilo gari langu litanifuata. Malipo ni ngapi? Wakamwambia, akatoa pesa. Yeye akavuka akaacha gari huko ng'ambo. Mashua ilipofika wakampigia simu, dada, njoo, tumefika, njoo uchukue gari lako. Yule dada misionari akafika. Alipofika, cha kwanza walimkabidhi gari lako ndilo hili. Cha pili wakaingiza mkono mfukoni, wakachukua funguo za gari wakamkabidhi, wakampa huyu dada, wakamwambia gari lako hili unaweza ukaondoke nalo. Basi huyu dada aliingia ndani ya gari akapiga kontake, funguo ikakataa, akapiga funguo inakataa, akapiga kontaki ikakataa, akafungua mlango. Wenzake akamwambia inawezekana ndani ya gari sababu ingali jipya hamuna mafuta. Akaenda kufungua fasi ya mafuta, akaangalia mafuta iko full, imejaa. Tena akafunga. Sasa mbona mafuta yapo, sababu gani gari haiwaki? Akaenda huko mbele ya gari, akafungua mbele ya gari. Alipofungua mbele ya gari, engine motere umeibiwa. Wakati aliacha ile gari lake pale ndani ya mashua, walifungua engine motere, wakafungua wakapeleka. Gari lisilo na motere linaweza kuwaka? Gari alikuwaka. Huyu dada akasema, gari jipya, gari jipya bila engine litanifaa nini? Haliwezi kutembea, labda likokotwe na gari lingine au liwekwe fasi ilikuwa mporomoko, liende linaporomoka poromoka, hilo gari halifai chochote.
Na ndivyo ilivyo kadhalika kanisani. Kanisa bila Roho Mtakatifu, Mkristo bila Roho Mtakatifu hauwezi ukatende chochote, sababu Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kanisa. Sifa kwa Bwana. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kanisa. Ikiwa kanisa, ikiwa Wakristo wanakosewa Roho Mtakatifu, hawawezi kutenda lolote. Ni watu wa kukokotwa kokotwa tu, hawawezi wakatembea. Ninakumbuka wazee wa Mwadui huko Shinyanga. Shinyanga kuna ukoo mmoja unaitwa ukoo wa Mwadui. Hawa watu walikuwa wakicheza baa. Ninaposema baa nasema eleba. Ha? Eleba. Kwa kucheza eleba watu wanatumia hii tunaita soro, sivyo? Zile soro ndio wanakuwaga wanazitumia kwa kucheza nazo. Lakini wazee wa pale Mwadui, sababu ko Shinyanga kulikuwa na kuna dhahabu nyingi sana zilikuwa zinaokotwa okotwa. Wazee wa pale walikuwa wakiokota dhahabu na kuanza kucheza cheza nazo, wanacheza cheza nazo kwenye baa. Misionari wa kwanza alipofika pale, alipoona jinsi wale watu wanacheza na yale mawe, wanaita ni mawe tu, wanacheza na yale mawe, wanacheza, wanacheza, sema sababu gani hivi? Mbona watu ni watajiri na hawajui kama ni watajiri? Alichokifanya, alifanya ujanja. Alienda akaenda kununua nguo za mitumba kombo kombo, akanunua na maboksi ya sabuni, akawaletea wale watu, akawaambia, jamani, yeyote ambaye ana yale mawe yale aniletee, nitampa nguo na sabuni ya kufulia. Watu wakaanza kuleta yale mawe, kuleta yale mawe, kuleta yale mawe. Habari ikaenda huko na kule, asema kuna mzungu anapana manguo, ukileta yale mawe tu anakupa nguo na sabuni. Vijiji vyenye kupakana wao navyo vikaanza kuja, vikaanza kuja, mambo yakawa hivyo. Huyu mzungu akakusanya, akakusanya, akakusanya. Alipoona watu hawaji tena, akafungasha mambo yake, akaondoka kwao, akaenda kuwa milionea. Akaenda kuwa milionea. Walikuwa wamilionea na wasijue kama wao ni wamilionea. Walikuwa matajiri wasijue kama wao ni matajiri. Na ndivyo ilivyo, aliye na Roho wa Mungu huyo anatajirika. Sifa kwa Bwana. Aliye na Roho wa Mungu ana nguvu, ana uwezo. Lakini walikuwa na madhahabu, hawajui kazi yake. Walikuwa matajiri bila kujua kama ni matajiri. Nasi kadhalika tunaweza tukawe na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu kuwa ndani yetu, lakini tusijue kama walio na Roho wa Mungu hao ni matajiri. Asiye na Roho wa Mungu analinganishwa na mti mzuri sana, mti mkubwa mzuri, lakini huo mti una tundu ndani yake, unasubiri upepo mdogo uvume pale na mti uanguke. Bwana aturumie. Kwa kweli Roho Mtakatifu ana kazi nyingi anazozitenda ndani ya kanisa, lakini watu hawajui. Lakini yupo na amegawa vipaji mbalimbali, kila mmoja na kipaji chake. Sababu ya kutojitambua kwamba tupo na Roho Mtakatifu, ndio maana tunaenda tunatumbukia tumbukia na kanisa kutokwenda na mambo mengi kuharibika, sababu ya kutokujali nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakati unapotaka kusema neno moja, unasikia ka sauti kadogo kanakuja kana kunongonezea, acha kufanya hilo. Ukifanya hivi utakuwa unafanya dhambi. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Lakini hizo sauti tunapingana nazo, na wakati unapopingana nazo unapingana na Roho wa Bwana. Kwa hiyo kanisa, tuombe Mungu afunue vipaji vyake, kila mmoja ajue kipaji chake kanisani, na kila mtu achochee kile ambacho Mungu amemkabidhi. Sababu siku ya Pentekoste ilikuwa siku ya mzinduo wa kanisa, na Mungu Alifanya kazi ya kugawa vipawa, ndio maana tunamuita chef du personnel. Aligawa vipawa, huyu akapewa hiki na yule kupewa hiki na mwingine kingine, ili kukamilisha watakatifu na kazi ya huduma itendeke. Na Bwana tubariki, amen.